Ya Ruvu Shooting kule Kigoma, lakini pia mechi ya Simba pia hakuweza kufunga. Kumbuka mechi ya mwisho aliyofunga dhidi ya Namungo ndio mechi yake ya mwisho kufunga. Kwa hiyo watu wanaona kama Yanga inapocheza mpaka Mayele aweze kufunga. Ni kweli ndio kitu ambacho mashabiki wa Yanga kwa sasa wanakitazama zaidi.
Ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida kwenye mpira, hasa kwa mtu ambaye anafunga au ana perform. Nilitoka kuzungumza wakati tunazungumza BOCCO hapa kwamba kwenye mpira kuna kushuka na kupanda kwenye mechi moja, kuna kushuka na kupanda kwenye msimu, kuna kushuka na kupanda kwenye kipindi chako chote ulichocheza mpira. Ni kipindi ambacho mtu kama alikuwa ana perform, anafanya vizuri, asipofanya vizuri siku moja au mbili, watu watataka tu, watademand ile performance ambayo wameizoea, kwa sababu Mayele yeye ndiye mwenyewe aliyeseti standard ya kufunga. Kwa asipofunga watu watauliza tu, kama ambavyo Simba wameseti standard ya ubora, sasa hivi Simba sio bora, watu watahoji tu, kwa sababu wanahoji na nini? Una wewe uliweka standard yako. Kwa hiyo watu wanasema mbona hujafika hapa? Kwa sasa Simba hii hamna hamna hamna, kwa sababu haujafika pale. Ah, Mayele bwana, ameshafanya hivi kwa sababu hajafunga magoli kama watu wanavyotaka. Of course, na mimi wala simlaumu Mayele na wala simlaumu mtu mwingine yote. Sana sana wanaomlaumu au wanaomzungumza wanamweka kwenye pressure, kwa sababu sisi tumecheza eneo la ushambuliaji, unajua kuna time unafunga na kuna wakati mpira unakataa. Sio kwamba unafanya kila kitu. Kwa mfano mechi ya Ruvu, nikwambia, wacha mechi ya Simba ya Ruvu mara mbili anagongesha chuma. Maana yake hesabu zote zimekubali, golikipa kashapotea, mpira unashindwa kubit chuma, mpira unagonga chuma unatoka. Kwa hiyo anafanya vitu sawa sawa, lakini hii kwenye mpira ni kitu cha kawaida mno. Hivi sasa leo Mayele kwa sababu hajafunga mechi mbili, lakini rudi nyuma huko kabla hajaanza kuwa mfungaji anayeongoza, alikaa mechi ngapi? Kuna mechi anaweza kucheza mbili, tatu hajafunga. Kama Mayele angekuwa anafunga katika kila mechi, leo angezidi goli 12, angekuwa na goli zaidi ya 12. Mechi zenyewe tayari ziko 20 na kitu.
Sema Jemedari,
Maana yake angekuwa anafunga kila siku, ana goli 20 na
kuna engo nyingine ya kuliangalia hili na ni engo ya kumtazama kocha na teammates, kwa maana kwamba kocha kwa upande, unajua ukiangalia Yanga kuna sio vitu vingi ambavyo unaweza ukavitaja kama mapungufu hasa kwenye upande wa benchi la ufundi, lakini moja kati ya maeneo ambayo some coaches kwenye timu zetu hizi wanakokuwa hawapatii sana ni kutengeneza mazingira ambayo wachezaji wanakuwa katika viwango ambavyo vinalingana, na hii inatokana na game time. Kama kuna mchezaji mmoja ambaye game time yake unakuta ni mechi 20, alafu mchezaji mwingine kwenye nafasi hiyo hiyo mechi 7 labda au 8, there's no way huyu ambaye amecheza mechi 7 atakuwa kwenye form ya kulingana na huyu mwenzie, especially kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hivyo sometimes makocha wanaweza wakawa na variations mbalimbali za tactics. Kwa mfano kama mimi nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, mtu kama Makambo inawezekana anacheza, lakini anacheza katika mazingira ambayo ile game time ambayo anapata inaweza ikapeleka kiwango chake kutoka kwenye level moja mpaka kwenye level nyingine, even though kiwango bado kinabaki kuwa wajibiko la mchezaji, lakini bado makocha hawasaidii wachezaji kwa rotation ambayo wanafanya, especially hawa wachezaji ambao wako kwenye idara za ushambuliaji.
Sawa, kwa nafasi okay, unataka kuongezea hapo?
Swala la Jeff, naongezea kidogo kwa sababu unajua Mo Salah si ndo anaongoza kufunga mabao magoli 22 kwenye EPL, sio? Lakini amechukua muda hapa wakati fulani. Ametoka kwenye AFCON au kabla hajaenda AFCON, amekaa muda mrefu hajafunga.
Na alisemwa sana.
Ni kitu cha kawaida tu kwenye mpira kwa mchezaji kupitwa na wakati huu. Inawezekana hata leo asifunge. Inawezekana hata mechi nyingine asifunge.
Alafu kwa Mayele mechi mbili tu mapema sana.
Akaja kufungia mechi inayofuata magoli matatu au manne.
Kuna mijadala mingine imekuwa ipo. Unajua leo hii wanazungumzia kuhusiana na top scorer Mayele ana goli 12 na Mpole na magoli 12. Sasa watu wanaanza kuzungumza kila mmoja kwa kila mmoja na utashi wake kwamba kuna mmoja anazungumzwa sana, mmoja anazungumzwa sana. There's a reason behind. Hebu tuweke wazi.
Na iliwahi kuzungumzwa sio leo. Mchezaji wa kwanza kabisa kufikisha magoli 10 alikuwa ni Lusajo. Na haikuwa inazungumzwa sana ilipokuwa Lusajo na magoli 10. Pale alipofika Mayele, Mayele na magoli 10, na magoli 10, na magoli 10. Lusajo yes kabaki pale, leo George Mpole na magoli 10 and nobody is talking kwa sababu tu ya
Ana goli 12 Mpole.
12.
12, yes, 12 kwa 12.
Yes, 12.
Sisi tuna kasumba. Tuna kasumba kwa sababu tumejiweka katika dhana ya kuona wachezaji wageni ni wa maana zaidi kuliko na wachezaji wetu. Ni kitu ambacho ni cha hovyo of course, lakini pia kuna wakati timu inakubeba mchezaji. Watu wanazungumza sana kuhusiana na Simba, kuhusiana na Yanga. Sometimes muda mchache sana wanazungumza kuhusu Azam. Kuna wakati mimi nikupe mfano, Azam iliwahi kutoa top scorers mara tatu nne mfululizo. Alianza Mrisho Ngassa, akaja John BOCCO, akaja Kipre Tchetche. Azam sio bingwa, Lakini kila ligi ikimalizika mfungaji bora anatoka Azam, na haikuwa izungumzwi sana kama ambavyo mfungaji bora alikuwa anatoka akitoka Young Africa au Simba. Kwa hiyo ni kasumba tu ambazo
Jemedari, tutarudi mimi.